Assalamu alaikum, mimi ni mwalimu nafundisha lugha ya Kiarabu na pia nafundisha somo la nahau na masomo, baadhi ya masomo mengine ya fani za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kusoma nahau, unahitaji kusoma lugha ya Kiarabu na kukaribisha sana. Comment chini hapo, nitakutumia namba yangu ya WhatsApp, kisha utanitafuta WhatsApp nikupe utaratibu wa kujiunga kwenye grupu la lugha ya Kiarabu au nahau. Uwe nchi yoyote, Tanzania, Kenya, Mozambiki, Uganda, Afrika popote na nje ya Afrika, we comment chini hapo, tutaweza kujifunza lugha ya Kiarabu vizuri kwa njia nyepesi kabisa. Na nina video nyingi tu nimefundisha Kiarabu na nahau, nimeweka Telegram, nimeweka nini, nimeweka TikTok, YouTube, unaweza ukazifuatilia ukaona namna ambavyo mimi nafundisha. Sawa. Hiki ni kitabu cha nahau. Kitabu hiki kina ni juzuu ya pili, nafundisha Telegram. Wapo wanafunzi juzuu ya pili, wapo wanafunzi wengine juzuu ya kwanza. Kwa hiyo kama unahitaji kusoma nahau, karibu. Unahitaji kusoma lugha ya Kiarabu au unahitaji kusoma masomo yote haya mawili, karibu sana. Comment chini hapo nikutumie namba yangu ya WhatsApp au nitumie message DM. Sawa, nahau ni somo muhimu sana. Baadhi ya mashehe ukimpa sentensi hapo ambayo hamna fatha, kasra, dhamma, au baadhi ya watu wanashindwa kusoma. Kwa sababu gani? Hawajasoma nahau, hawajasoma sarfu. Kwa hiyo hii tukimaliza juzuu ya pili, nimewaambia nawafundisha juzuu ya pili, tutaingia na kwenye somo la sarfu. Tutasoma nahau juzuu ya tatu na huku tutaanza kusoma sarfu juzuu ya kwanza. Ni masomo muhimu sana haya. Humu tunasoma kanuni za lugha ya Kiarabu. Mfano kama hapa nasema almabniyu walmurabu, mabeniyu na murabu. Mabeniyu yani maneno yamegawanyika sehemu mbili. Kuna neno ni mabeniyu, kuna neno morabu. Mabeniyu ni neno ambalo halibadiliki mwishoni kwake, liko hivyo hivyo. Kama limejengewa na fatha ni fatha hiyo hiyo, haibadiliki, haibadiliki. Mfano kama aina, aina neno hili limejengewa na fatha, sawa. Kwa hiyo hapa halibadiliki, hapa lipo sehemu ya dhamma, lakini haijaandikwa ainu, imeandikwa hivyo aina. Hapa aina ipo sehemu ya kasra kwa sababu limetanguliwa na herufi ya jari. Jina likitanguliwa na herufi ya jari, ilo jina herufi ya mwisho unatia kasra. Ndio tumesoma nahau juzuu ya kwanza. Mfano adhahabu, ninaenda, ila almasjidi. Unaona almasjidi, herufi ya mwisho ni dali, tumetia kasra. Hautakiwi kusema ila almasjida au ila almasjidu, sawa. Lakini neno hilo almasjidi muda mwingine linabadilika linakuwa almasjidu, herufi ya mwisho inatoa dhamma. Sasa neno ambalo linabadilika badilika mwishoni linaitwa morabu kwa sababu linabadilika badilika, sawa. Almasjidu, almasjida, almasjidi. Lakini neno ambalo halibadiliki mwishoni linakuwa hivyo hivyo linaitwa mabeniyu. Ila aina, usiseme ila aini ukasema limetanguliwa na herufi ya jari, inatakiwa tutie kasra hapa herufi ya mwisho tuseme ila aini. Hapana, neno hili ni mabeniyu, halibadiliki. Hii ndio faida ya nahau. Kwa hiyo karibuni sana.